Na msikilizaji wa Radio Kwizera FM, karibu katika kipindi maalum, kipindi kutoka benki ya NMB, kipindi kinakwenda kwa jina la Bonge la Mpango. Mchongo ndio huu. Hii ni kampeni maalum inayokuja kwako msikilizaji, lakini pia wateja wa benki ya NMB. Katika kukufikishia kipindi hiki ama kampeni hii Bonge la Mpango mchongo ndio huu, tumemwalika afisa mauzo kutoka kanda ya Ziwa, anaitwa Happiness Maganga. Mimi ni Juventus Juvenali. Tukualike Happiness kwa ajili ya kuzungumza na msikilizaji anayekusikiliza anaposikia kuhusiana na kampeni hii ya Bonge la Mpango mchongo ndio huu, aelewe kitu gani?
Asante sana mwezeshaji. Niko hapa leo kuongelea kampeni yetu mpya ya Bonge la Mpango, mchongo ndio huu. Leo tunakuja na ujumbe mahususi kabisa kwa wateja wetu na wasio wateja wetu kwa ajili ya kujifunza namna ya kuweka akiba katika akaunti za benki NMB, jambo ambalo tunaamini ni jambo jema na jambo lenye tija. Tukiwa na utamaduni wa kujiwekea akiba kwenye akaunti zetu, watu watakaojiepusha na mikopo inasaidia pia hata watu wanaojiepusha na mikopo umiza ambayo tunajua kabisa inafahamika kama kausha damu. Lakini pale wanapopata dharura inayohitaji fedha, na ndio limekuwa changamoto kubwa. Lakini kama benki yetu, benki kiongozi, tunatambua kabisa kama benki NMB ni benki kiongozi nchini Tanzania. Tuna wajibu wa kutoa elimu ya kutunza fedha kwa wateja wetu na wasio wateja wetu. Ni vyema katika kila kidogo unachokipata ujifunze namna ya kuwa tunaweka akiba katika akaunti zetu, na iwe ni utaratibu tuliojiwekea kwamba angalau kwa asilimia kadhaa unajiwekea pesa kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Leo inajitokeza kwamba leo una afya na unaweza kupambana, lakini kesho unaweza ukapata changamoto inayokulazimu uhitaji wa pesa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa katika kujipatia pesa, lakini kama umeweka pesa zako inakupa urahisi kuweza kuzichukua na kuweza kufanya matumizi. Lakini sisi kama benki NMB, pamoja na kuona umuhimu wa kuweka akiba katika akaunti zetu, tumeamua kuweka zawadi za kuweza kuhamasisha wateja wetu kuendelea kujitunzia amana zao, lakini pia kwa wasio wateja wetu kuweza kufungua akaunti na kuweka amana na kuweza kujishindia zawadi tofauti ambazo tumekuja nazo kama benki NMB kuanzia kwenye hii kampeni yetu ya Bonge la Mpango, mchongo ndio huu. Katika kampeni hii mshindi wa jumla ataweza kujishindia kitita cha shilingi milioni 100, lakini milioni 100 taslimu, huku tukiwa na zawadi zingine mbalimbali kama ifuatavyo. Kila wiki tutakuwa tuna washindi 10 watakaojishindia zawadi ya shilingi 100,000 taslimu kila mshindi. Lakini tutakuwa na washindi 9 kwa kila wiki, na kila mmoja ataweza kujishindia pia friji, TV, jiko la gesi pamoja na mashine ya kufulia. Lakini sambamba na hivyo, kila mwezi tutakuwa tuna jumla ya washindi 8 kwa miezi mitatu, ambapo wataweza kujishindia shilingi milioni 5. Tutakuwa na jumla ya washindi 8 kwa miezi mitatu. Katika fainali washindi 6 watajinyakulia zawadi za vifaa vya kilimo, tukiwa tunamaanisha Power Tiller. Lakini pia tuna washindi 10 watakaojinyakulia pikipiki za magurudumu, tukiwa tunamaanisha kwamba pikipiki za magurudumu zenye miguu mitatu ambayo ni Toyo kwa jina maarufu ambalo tumelizoea. Kampeni hii imeanza rasmi. Imeanza rasmi tarehe 25 Septemba mwaka 2024, lakini ipo wazi kwa wateja wote wa benki NMB na wapya kwa kujiunga katika kipindi hichi cha kampeni kwa muda wa miezi mitatu hadi Disemba tarehe 19. Kikubwa tu katika akaunti ya mteja kuwe na kiwango cha kuanzia 100,000 na zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukahamasisha kwamba wateja wanapofungua akaunti na kuweza kujinyakulia ushindi wa hizo zawadi nilizozitaja, ni kuhakikisha tu kwamba kwenye akaunti zao kuna kuanzia shilingi 100,000 na kuendelea.
Labda vigezo na masharti ni kuanzia umri gani, ama ni kwa mteja yoyote mwenye akaunti?
Ni kama nilivyokwisha kusema awali, ni mteja yoyote ni wateja wetu ambao tunao, ambao tunasema ni wateja wetu ambao ni wenye akaunti. Tunapoita mteja wetu, mteja ni yule mtu ambaye anamiliki akaunti ya benki. Lakini pia hizi zawadi zipo kwa wateja wapya ambao ni wateja ambao wana uwezo wa kufungua akaunti kuanzia hata leo na kuendelea. Hata mteja akifungua akaunti kesho na kuendelea ana uwezo wa kuwa mshindi, kwa sababu tayari anapomiliki akaunti ni mteja wa benki NMB, na tunawatambua kwa kuweza kuwa na akaunti.
Msikilizaji, ni bonge la mpango, mchongo ndio huu, kampeni kutoka benki ya NMB, na tunazungumza na Happiness Maganga. Huyu ni afisa mauzo kanda ya Ziwa, kanda ya Ziwa. Afisa mauzo kanda ya Ziwa, pengine kwa msikilizaji anayekusikiliza hivi sasa, awe mteja wa benki ya NMB ama msikilizaji wa Radio Kwizera FM ambaye amekutana na matangazo haya redioni kwa sasa. Huduma za kibenki kanda ya Ziwa zinahusisha mikoa ipi?
Kwa tunaposema sisi benki ya NMB imetenga kanda, na tunapoongelea kanda ya Ziwa tunamaanisha mikoa yetu minne, ikiwepo mkoa wa Mwanza kama mkoa wetu wa kwanza, mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita na mkoa wa Mara.
Na msikilizaji, ni manufaa makubwa, faida kubwa, na kama ambavyo tumesikia kwa faida yako atazirejea kuzitaja tena zawadi ambazo zitatolewa katika kampeni hii maalum inakwenda kwa jina la Bonge la Mpango, mchongo ndio huu. Kwa haraka haraka, kuna shilingi milioni 1, kuna shilingi 500,000, kuna shilingi milioni 1 1, lakini pia kuna friji, kuna TV, jiko la gesi, mashine ya kufua, na washindi wengine kujipatia zana za kilimo, vifaa vya kilimo kama power tillers, kuna pikipiki ya magurudumu matatu Toyo. Nimepatia?
Umepatia, lakini kwa wale washindi 10 ambao watakuwa wameweza kufungua akaunti kwa kila wiki wataweza kujishindia shilingi 100,000. Ndio, lakini pia kwa kila mwezi tutakuwa tuna washindi 8 ambao watakuwa wanaweza kujishindia shilingi milioni 5 kwa kila mmoja. Lakini sambamba na hilo wataweza kujishindia vifaa, zawadi za kilimo ambapo ni Power Tiller. Washindi 10 watajichukulia pikipiki, lakini na magurudumu matatu ambayo tukiwa tuna jina letu maarufu kama Toyo.
Na Happiness Maganga, afisa mauzo kanda ya Ziwa, pengine huduma hizi ama mnufaika mshindi wa kampeni hii ni yule atakayefika na kufanya huduma katika benki kwenye tawi lolote ama hata kwa wakala na sehemu nyingine huduma zinakotolewa.
Ndio, kwenye upande wa ufunguaji wa akaunti kama nilivyosema tuna maafisa wetu wako katika benki, lakini pia tuna maafisa wetu ambao unaweza ukakutana nao nje ya kuwa na tawi la benki na ambao wanakuwa wanaweza kufungua akaunti kwa mteja wetu, hata kwa wale wasiokuwa wateja wetu. Lakini sambamba na hilo, sisi benki ya NMB tunasema teleza kidijitali, tukiwa tunamaanisha kwamba mteja wetu ana uwezo wa kujihudumia kupitia simu yake ya mkononi katika kuhamisha pesa na kutoa pesa, kuweka pesa na kutoa pesa. Lakini tuna mawakala kama nilivyokwisha kusema awali, tuna mawakala zaidi ya 45,000 Tanzania nzima, ambapo mteja anaweza akafungua akaunti lakini akakutana na wakala wetu akaweka pesa. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana ya kuweza kuweka pesa katika benki ya NMB, tofauti na kuwa na matawi yamefunguliwa, kwamba anaweza akaweka pesa kwa wakala lakini akatumia simu yake kuweka pesa katika akaunti NMB.
Kwa faida ya msikilizaji pengine anayekusikiliza sasa, anayesikiliza kipindi hiki ama ndio kwanza anafungulia redio, ama kwa chombo cha usafiri nyumbani ama sehemu nyingine, akakutana na kampeni hii ambayo unainadi kwa sasa, Bonge la Mpango, mchongo ndio huu, akahitaji kufanya mazungumzo ama mawasiliano na kwa ajili ya kupata huduma za NMB, mawasiliano yakoje?
Sisi kama benki NMB nilivyosema kwamba tuna matawi zaidi ya 230 kwenye Tanzania nzima, lakini pia tuna huduma za mitandaoni, tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram. Kwa hiyo na majibu ya wateja wetu yanajibiwa kwa wakati. Kwa hiyo mteja anaweza akafika maeneo hayo na kuuliza na kupata huduma stahiki anayohitaji na akahudumiwa kirahisi.
Ni wakati sasa msikilizaji wa kuchangamkia fursa hii. Bonge la Mpango, mchongo ndio huu, kampeni ambayo inaleta kwako na benki ya NMB. Na studio hapa tuko na Happiness Maganga ambaye ni afisa mauzo kanda ya Ziwa, akinadi kampeni hii ambayo sasa imeanza, na tumeambiwa imeanza tangu tarehe 25 Septemba mwaka huu 2024. Kikomo ama mwisho wa kampeni hii ni itakapofika Disemba 19 mwaka 2024, si ndio?
Ndio.
Naam. Msikilizaji, basi changamkia fursa hiyo, weka amana kupitia benki yako pendwa, benki ya NMB, kwa ajili ya kunufaika. Unaweza kuwa mzima sasa, baadaye nguvu zikaisha, ama kwa kukutana na hali fulani ambayo haikulazimu kukimbia, kuchangamka na kufanya mambo mengine. Lakini ukiwa na benki ya NMB, basi wao wanakushika mkono kwa kukupa zawadi. Tutazirudia tena zawadi ambazo zinatolewa kupitia kampeni hii, kama ambavyo imeelezwa na Bi Happiness Maganga, huyu afisa mauzo kutoka kanda ya Ziwa, ni kwamba kuna fedha taslimu ambazo zitatoka shilingi milioni 100. Hii pia utamfahamisha msikilizaji itatolewa Nani na kwa kigezo kipi? Kuna shilingi milioni 5, shilingi 100,000 na ushindi wa vifaa, washindi wa vifaa kama power tillers kwa maana ya zana za kilimo. Kuna pikipiki ya miguu mitatu Toyo itatolewa, lakini pia vifaa kama friji, TV, jiko la gesi pamoja na mashine ya kufulia. Karibu.
Asante mwezeshaji. Katika kampeni hii nilivyokuwa nimekwisha kusema awali kwamba tuna zawadi tofauti tofauti. Kwa kila wiki tutakuwa tuna washindi 10 ambao watajaweza kujishindia shilingi 100,000 kwa kila mmoja, lakini sambamba na hivyo kutakuwa kuna wengine watajishindia friji, TV, mashine ya kufulia pamoja na gesi, jiko la gesi. Lakini kwa mwezi tutakuwa na washindi 4 ambapo kila mshindi atajinyakulia shilingi milioni 5. Yaani kwa kila mwezi katika wale washindi wetu kutakuwa na jumla ya washindi 8 kwa kila miezi mitatu. Kwa hiyo katika fainali washindi 6 watajinyakulia zawadi za vifaa vya kilimo. Tumeongelea hapa Watila, lakini washindi 10 watajinyakulia pikipiki za magurudumu matatu kwa jina maarufu kama Toyo.
Na msikilizaji, kwa faida nyingi zaidi na kuona vitu gani vinapatikana ama huduma za NMB, tembelea pia mitandao yao ya kijamii ambayo ni
Kwenye upande wa mitandao ya kijamii tunapatikana Instagram, lakini kama tulivyokuwa tumemsikiliza mkurugenzi wetu juzi katika wiki ya huduma kwa wateja, tumezindua tunaoita jirani, yani mteja wetu ana uwezo wa kwenda katika mashine zetu za ATM na kujisajili katika hiyo huduma ambayo inapatikana kwa njia ya WhatsApp na kuweza kupata huduma na kuuliza maswali na chochote ambacho atajiuliza, kwa mfano hata kama tawi lililo karibu na yeye, huduma mbalimbali za kimitandao endapo kwenye swala zima la internet banking na maswali mengine ya kuhusiana na kampeni ya Bonge la Mpango, mchongo ndio huu, atapata kujibiwa hapo kwa urahisi sana kwa kuweza kusajili na jirani ili aweze kupata huduma stahiki anazozihitaji.
Basi msikilizaji, unaweza kutembelea benki yako ya NMB tawi lililo karibu yako, kafika kwa wakala, lakini pia kupita mitandaoni. Wao wanaongozwa na kauli mbiu ya Teleza Kidijitali kwamba kupitia simu yako unaweza ukapata huduma na maelezo mengine kama ambavyo yametolewa na Happiness Maganga, afisa mauzo wa benki ya NMB katika kanda ya Ziwa. Mimi ni Juventus Juvenari, matangazo haya yanakujia kutoka hapa Radio Kwizera FM. Endelea kuwa nasi, pengine kama kuna ujumbe.
Karibuni sana mshiriki kwenye kampeni ya Bonge la Mpango. Karibuni sana benki ya NMB, tuko tayari kuwahudumia.
NMB Bank, karibu yako.